Mabasi ya shule za Kenya huonekana alfajiri nchini Uganda yakipakia wanafunzi kwenda shuleni. Wimbi la wazazi wa Uganda, hasa wale kwenye mipaka ya nchi hizi, kuwasajili watoto wao katika shule za Kenya linashuhudiwa katika miji ya mipakani ya Busia na Malaba.
After eating, you wash your hands. You wash your hands so that you are clean. So that you are clean. So that you don't get corona. You don't get corona.
Wazazi wamesema wamechukua maamuzi haya baada ya kuibuka mashaka kuhusu kufunguliwa tena kwa shule nchini Uganda katika hatua za kudhibiti kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19.
Kulinganisha na dalili vile imesimama Uganda kwa sasa hii, hatuoni kama watoto watarudia shule huu mwaka. Na pia kulinganisha na COVID-19, naona Uganda imeweka sheria kali sana kwa COVID-19. So kwangu mimi nimeona nisema tafadhali nitafute fasi penye naweza nikaweka mtoto wangu aone apate elimu, na shughuli ya Uganda ikienda iki normalize. Ndio naona nimetembea mashule tofauti hapa Busia mpaka nikapata shule penye naenda kuweka mtoto aanze kusoma.
Awali, idadi ya wanafunzi wa Uganda waliokwenda kusomea Kenya ilikuwa ndogo sana, lakini hatua ya hivi karibuni ya serikali ya Uganda kutoa ratiba ambayo imeonyesha kuwa huenda wanafunzi watakaa muda zaidi nyumbani na kufikia hata mwaka mmoja na nusu imewasababisha wazazi kuamua kuwa afadhali watoto wao waendelee na masomo yao nje ya nchi. Aidha, Rais Museveni alitangaza kuwa masomo ya chekechea yatasitishwa kwa muda usiojulikana, akisema kuwa watoto wadogo hawawezi kutimiza kanuni za kudhibiti COVID-19. Lakini baadhi ya wazazi wana mtazamo kuwa maamuzi haya ya Wizara ya Elimu inayoongozwa na mke wa Rais Museveni mwenyewe, Janet Kataha, yanazidi kuathiri wao pamoja na watoto.
Kenya iko na mwanzo mzuri ya ile ufundisho inaitwa early childhood education. Sasa hapa shule kwa Uganda side bado hajaanza. Sasa ndiyo shida, wazazi wangu wengine wanaona tafadhali labda wapeleka hao kwa shule pale yenye ilifunguliwa, wakuwe kama wako na kitu yenye wanaenda wana get at school.
Na hii COVID ime affect sana watoto sana, especially watoto ya wasichana. Wengi wameharibika, wengi wamepata mimba, wengi wametoa mimba.
Kulingana na walimu wa Kenya, wanafunzi wapya kutoka Uganda wanaweza kukabiliwa na matatizo ya kufahamu vyema mawasiliano ya masomo katika madarasa, hasa kutokana na matumizi ya Kiswahili wakati mwingine, lakini wanaamini watazoea upesi. Tofauti na Uganda, Kenya ilitangaza kusitishwa kwa mwaka wa masomo mwaka uliopita, na mwezi Januari mwaka huu shule zilifunguliwa tena. Kwa upande wake, Uganda haikutangaza kuwa mwaka wa masomo ulikuwa umefutiliwa mbali, na hadi sasa mpango wa kufungua tena shule ni wa hatua kwa hatua kuanzia madarasa ya watahiniwa. Mjadala unafukuta nchini Uganda kuwa huenda kiwango cha elimu kitazorota zaidi kutokana na taratibu za sasa.